Na Duale, wewe mwenyewe unasema Uhuru ni mkabila. Were you not the one who served in his government for 10 years as a majority leader? What did you do for the northeastern people?
Wakati unasema Wakikuyu ni fisi, let me explain you. I think wewe ni nguruwe.
Wĩrorere video ici wone andũ a cumarĩ makĩingĩra kĩama-inĩ kĩa DCP thutha wa Duale gwĩta Agĩkũyũ hyenas kana hiti, nake Rigathi Gachagua akoiga ũguo Agĩkũyũ maretirwo hiti noguo magatamburura Duale na Ruto 2027. Oho ningĩ ũthikĩrĩrie video ya Kimani Ngunjiri ũnjĩre Duale nĩ hathara kũrĩ President Ruto. Mĩario ya Duale nĩ ĩninĩire Ruto kura gĩtarũ-inĩ kĩa North Eastern na Gĩkũyũ-inĩ biũ. Woni waku nĩ ũrĩkũ? No subscribe.
Hapa ni wapi? Wewe Duale na kina Murkomen mukome. Na Duale, wewe mwenyewe unasema Uhuru ni mkabila. Were you not the one who served in his government for 10 years as a majority leader? What did you do for the northeastern people? What did you do for the Somali community? Hakuna. Wewe ndo in fact mkabila namba moja. Shindwe. Shindwe.
Nake Gachagua aroiga nĩ sawa gwĩtwo hiti nĩ sawa, no hiti ĩyo nĩyo ĩgatamburura President Ruto na Duale 2027. Ta thikĩrĩria mĩario ya Gachagua.
Wewe umetuita mafisi ni sawa, tumekubali. Mwaka ujao tutakula wewe, tukutafune na tukumeze. Mafisi mko? Si mafisi mko? Si Kasongo ametuma Duale kutuita mafisi? Tumekubali sisi ni mafisi, na hii hatutakula mtu mwingine. Ile sisi mmetuita mafisi, tunakaa tunangojea wewe Kasongo. Tarehe 10 mwezi wa 8 tutakukula, tukutafune na tukumeze. Ikifika saa 6 utakuwa umeenda nyumbani.
Rĩu arĩa maiguaga Gĩkũyũ na arĩa maragia Gĩkũyũ nĩ mabici kũringana na Duale. Na Kimani Ngunjiri aroiga Duale ona ndakoragwo na kura, akoretwo ehocetie harĩ kura cia Agĩkũyũ na nĩ mũndũ ũtarĩ ngatho.
I think wewe ni nguruwe. Let me remind you another fact. Ati serikali ambayo mnakalia saa hii, ile serikali iko. The fact, and I would like someone to challenge me, kura za Wakikuyu ndio imefanya hii serikali iko. Sasa imekuweka hapo, umeiba wakati ulikuwa parliament, umeingia sasa umekuwa SHA, ulikuwa kwa jeshi, jeshi ikakufukuza kwa kuiba tenders zote. Sasa tena umeingia kwa SHA, people are dying in the hospital. Na wewe ni mandege unanunua tu. Una ndege tatu, ati moja ni ya kwenda kuangalia ngamia, ile nyingine ni ya kuangalia ng'ombe, na ile nyingine ni ya kutangatanga naye kwa county. Ile mambo unafanya wewe is against the Quran, is against the Bible. In Kikuyu community hakuna Mungiki, Mungiki iliisha. Don't bloody Kikuyu vijana yao Mungiki ndio mtengeneze njia ya kuwa hawa. Deal with the goons. Don't divert from goons. Sasa uingie kwa kusema ati Wakikuyu wana Mungiki. Na mimi nataka kusema hivi. Nimeshangaa sana kwa mazungumzo ya Duale ya kuita community moja fisi. Anaita Wakikuyu ati Wakikuyu ni fisi. Niona Mudavadi naye akasema Wakikuyu ni wivu. I want to ask Duale, kura zako wakati ulikuwa mjumbe ulikuwa unachagua na kura ngapi? 6,000, 9,000. Hiyo ndio kura ulikuwa unachaguliwa naye. Na Uhuru Muigai Kenyatta huyo unapiga ukisema ni mkabila, alimpa wewe 10 years kuwa majority. There was no people from Western to be majority. Lakini Uhuru Muigai Kenyatta unapiga ukitukana Ruto, ukitukana Gachagua na Uhuru, ati enda kwa ndugu yako Uhuru. What are you trying to say? Wewe tulikuwa nawe kwa Ruto na you are elders, both of you. Tukijaribu kuhubiri amani, hata ulikuwa unanituma kwa Ruto ukiniambia Ruto amewacha elders ameenda kwa vijana. Wewe Karen, na umetoka kuwa elders, sasa wewe umekuwa mtu mkabila. Wakati unasema Wakikuyu ni fisi, let me explain you. I think wewe ni nguruwe. Kwa sababu nguruwe ndio inakuwaga inasahau pahali imetoka. Na nataka kuambia hivi na Wanakenya wasikie hivi. Hata nguruwe ikitumwa na Trump, President ule mkubwa katika dunia mzima aitumie Ruto. Ruto aingoje airport na mkeka. Itawacha mkeka ikiona matope kando, ingie kwa matope, ikitokea ni macho peke yake inaonekana. That's how Duale you are. Utaacha huu mkeka sasa, hiyo unatembea naye, utaingia kwa matope, uonekanaga macho peke yako because you are tribal person. Mkabila ule mkubwa wa nchi yetu ya Kenya. You cannot say that. Let me remind you, and that's a fact. Ati serikali ambayo mnakalia saa hii, ile serikali iko. The fact, and I would like someone to challenge me, kura za Wakikuyu ndio imefanya hii serikali iko. Sasa imekuweka hapo, umeiba wakati ulikuwa parliament, umeingia sasa umekuwa SHA, ulikuwa kwa jeshi, jeshi kakufukuza kwa kuiba tenders zote. Sasa tena umeingia kwa SHA, people are dying in the hospital. Na wewe ni mandege unanunua tu. Una ndege tatu, ati moja ndio ya kwenda kuangalia ngamia, ile ingine ni ya kuangalia ng'ombe, na ile ingine ni ya kutangatanga naye kwa county. Na hata Wasomali wengi wale wamewacha Ruto, wamewacha Ruto kwa sababu yako, kwa sababu ya kifua yako, na hakuna Msomali ataweza kuajiriwa ama apate kazi kwa sababu yako unless he kneels down to you. You are not the order of Somali. They are Democrats. Let them operate the way they want. Let them do the business. Lakini wewe endelea na wizi ya serikali and your days are numbered. Hiyo mambo ya kuita watu ukabila, wewe umekuwa mkabila ule mkubwa sana. Na ningekwambia wewe na nguruwe hakuna tofauti. In fact, hata afadhali nguruwe kwa sababu ipiganishi watu. Ile mambo unafanya wewe is against the Korani, is against the Bible ya kupiganisha watu kwa njia ya ukabila. And also I'm asking the president, and he knows this vote. Kama walikosana na Gachagua, hajakosana na milima. Wakati alikuwa anaenda kuomba kura huko Ruto, hakuenda na Duale, alienda peke yake. Hakuenda na ile Wakalenjin wengine nasikia naanza kuzungumza lugha mbaya mbaya. No, he went alone. Deal with the people of Central, wewe Ruto as a person. Kwa sababu ile wakora yuko naye pande hii, wote wanakupigisha. Duale ameanza kukuumiza sasa, kufanya uwe hated badly. Kwa sababu ameiba, ana pesa ya kutosha. Hata hawezi kujiona. Niona akisema ile ikiulizwa mambo ya ile nini ilikuwa inajengwa na Laikipia huko, anasema it's about me and the president. Who are you before Kenyans? I think the worst mistake, and I want to tell the president, wewe uweze kuzungumza uambie Duale in front of people, kama ni kuna anatafuta pia ya Central, hiyo lugha umeongea sio lugha mzuri. You are supposed to say that because you are the president of this country. We all rely with you, with the peace. Kiapo ile uliapa naye as a president sio kiapo ile iliwapa na Duale. Duale kiapo yake ilikuwa ni tofauti. So even you the president, you need to stand, and this is where you can get now watu kukuelewa kwa njia nyingine. Bali iko makosa, sema hapa iko makosa. Kama vile umesema mambo ya hii watu wanakuwa mobilized kupewa pesa. You said hiyo mambo ya goons as a president imekwisha. I can tell you, uone ndoa, uone huyu Murkomen hana fikira ya kutosha, kwa sababu after you talking is when now you trying to talk. So he did not use his brain as a minister of that. So huyu ni mtu ni kama gari na betri. Kama hakuna betri, it cannot start. Rais uliposema namna hiyo goons, na umesema clearly, sasa ndio anaanza kuzungumza mambo ya goons, mambo ya nini. Lakini I want to tell him openly, in Kikuyu community hakuna Mungiki, Mungiki iliisha. Don't blood Kikuyu vijana yao Mungiki ndio mtengeneze njia ya kuwa hawa. Deal with the goons. Don't divert from goons. Sasa uingie kwa kusema hata Wakikuyu wana Mungiki. Ni watu gani wana vijana yao? But that's not the name. And I want to tell you, Kikuyus are completely different. Ukiangalia Michuki, he was a Mkikuyu. When that Mungiki were there, he dealt with them. Mpaka akamaliza hiyo mambo ya Mungiki. Don't blood our children, ama our youth. Diverting sasa, udivert kwa president, mwanze kumdanganya na ile wakora mnakuaga na hawa. Nao goons imekwisha, ati Mungiki ndio imebakia. There is no Mungiki. Don't try to kill our children using that name. Na ujue hata wewe Murkomen, kina Duale, even the president, Ile kiti munakalia leo ya uongozi ya Kenya, it is the vote of Kikuyu. That is the truth. Na nikisema namna hiyo hata nijilete hata mpaka Bahati. Ruto alishinda na 200,000 votes. 200. 200 ndio alishinda naye. Hiyo 200 Bahati tulivoti kwa Ruto ya presidential 44,000. Kwa hivyo watu wa Bahati also we deserve, kama alishinda na 200, yetu 44,000 iko kwa hiyo. We need to be respected for that. I sacrificed my fail kufanya hii campaign yote, kufanya hii mambo yote, but I'm not bitter and I'm not want to go in the tribe line. Lakini any tribe ikiguswa, hiyo inafunja mambo ya peace and I must talk about it. Lazima tupigane na shaitani huyu, naitwa shaitani Duale, ambaye hata nguruwe ni afadhali kwa Waislamu kuliko Duale. Don't go in that direction. That direction ya ukabila. Here in Nakuru we are all tribes. Wasomali wako hapa tunawapenda sana. We are doing business with them. Na tunajua wengine ni wale umefuruga huko, umegandamisha hao. Hakuna Msomali ataweza amuka kwa hii serikali bila kuwa na mkono ya Duale na awe broker of any contract. Sasa SHA, angalia SHA. Unajigamba gamba. Let me tell you, unakula pesa ya wagonjwa ambayo wanakufa kwa hospitali. God will not forgive you. Kukula pesa ya wagonjwa wanakufa hospitali, hakuna pesa, iko na shida. Wewe kuliko utengeze cabinet, wewe kazi yako ni ukabila. Na niulize pia, mawaziri wale tunaye wa Kikuyu, can they not talk with Ruto? Mawaziri wa Kikuyu tunaye, can they talk with Ruto na mamwambie huyu si kujenga anajenga kura yako, huyu kwa cabinet, huyu ni kuharibu anaharibu. Where are they to talk? They cannot talk. We are going to stand with the peace. We are going to stand with the truth. And I'm happy what Sudi told them. Sudi, hata unaona Sudi anaambiwa mambo ingine mingi. What did Sudi say? Sudi alisema muache kutukana wa Kikuyu. That is Sudi. Na mimi najua hata Eldoret, hata kama ana siasa yake kalikali, ile mtu ana protect peace of all tribes, it is Sudi in Eldoret. I would say that mimi si mtu wa kurukaruka kwa ukabila, hata kama ana maneno yake ingine yapigana, lakini yeye alisema don't abuse Kikuyus. Mandago said the same, don't abuse these people. It is bad kutukana watu kwa ukabila. And I'm saying also, hata wale wako Central wanaataki kama ni Wakalenjin, it is wrong. That name lazima tutoe. Sisi ni watu wa Rift Valley. All tribes we are here. Kwa hivyo siasa yetu si kama ya sehemu zingine, it's very unique politics. Na ndio nimesema I must condemn Duale in a big way, na niambie president, watch this and be careful. And nashangaa kwa sababu sijui ni wakati imefika aina gani, kwa sababu wale wa Kikuyu wako kwa president wanaharibia yeye kura wote, kwa sababu hata Duale na Kimani Ichung'wah iko tofauti. Ukitoka huko uende tena wale wako kama sasa ni Wakalenjin, naona wengine wanaanza MPs. Tumekaa kwa mzuri, tumekaa kwa peace, naona wanaanza kutaki Central hata kwa sababu ya kiti ya nini ya Ol Kalou. Kiti moja ya Ol Kalou will it make people to hate each other? Kiti moja, na lazima kuwe mshindi. Watu yako walitumia pesa kwa njia mbaya, and I'm sure the president you have known, ile pesa watu wanatoka ya campaign, you are just cont. Watu wanaenda kununua magari, wanaenda kufanya nini? Watu wengine sasa, kama nikuuliza rais kwa njia mzuri, pole pole tu, as an elder, kulia, kwa nini ulifukuza yeye kuwa minister? Kwa sababu uliona kazi yake si mzuri, ukamweka akuwe advisor, ukafukuza yeye kwa advisor, ukaona sio mzuri advisor. Sasa huyo ni mtu unatuma Ol Kalou. You are sending the rejected people. Now you don't want those abusive language. Hata ushindi ya hiyo Ol Kalou ni ushindi wa Wanakenya, kwa sababu lazima kuwe na nani? Kuwe na mshindi.
Nĩ ũretĩkania na mĩario ya Kimani Ngunjiri igũrũ wĩgiĩ Aden Duale? Aikari a North Eastern na andũ a rũrĩrĩ rwa Cumarĩ, nĩ ũrona rĩu ta marorete thĩinĩ wa DCP na opposition thutha wa mĩario ya Duale ya kũmanyararithia akĩhũra Agĩkũyũ na kũmeta hyenas? Woni waku nĩ ũrĩkũ? Nyandĩkĩra thĩinĩ wa comments no subscribe.